Leo kuna kitu kikubwa amekipunguza. Hata wachezaji wanakuwa wanacheza lakini wakijua kwamba Mtanda Yanga. Yaani wanapambana wewe lakini wanajua goli kifungwa atamuona Mtanda yuko hivi. Yaani wachezaji wa Pamba wanacheza mpira huko wakijua muda wowote Mtanda atafanya yeah goli. Mlezi. Kwa wale wakiwa na pressure kwamba tukipoteza Mtanda atashangilia. Yaani kuna notion fulani inajengeka kwenye ubongo wa wachezaji. To me angeachana na hizi vitu, hazina faida. Na narudi kwa Mheshimiwa Mtanda, unajua ametengeneza picha mbaya sana kwa sababu mwisho wa siku mkuu wa mkoa na hasa umepewa kama kuwa mlezi wa hiyo timu, nadhani angebezi na timu kuliko mapenzi ya yeye kuwa shabiki na mwanachama wa Yanga. Yanga leo hahitaji mashabiki. Yanga tayari imeshajitengenezea mashabiki. Yanga ina mashabiki wengi sana. Kama mkuu wa mkoa ilibidi tu akubali kuvaa kofia, kuwa mlezi wa timu ya Pamba katika hali zote za kupambana. Kama kuna namna yoyote anapaswa kuiombea Pamba, kupiga magoti kumwomba Mungu 24/7, ni yeye Mheshimiwa Mtanda. Inawezekana Mungu anasikia zaidi maombi yake, kwa sababu tangu ameamua kuwekeza nguvu zake kwa Pamba, Pamba imekuwa vizuri sana. Pamba imepoteza mechi moja tu kwenye raundi hii ya duru la salama, lakini mechi zingine zote Pamba imekuwa ikipata matokeo. Azam amepasuka pale, Costa amepasuka pale, Dodoma Jiji kapasuka Dodoma kule kule, kaenda kutoka sare ya 2-2 na Singida Black Stars, tena wanafungwa wao, lakini bwana Momanyi yule mwamba ametokea Kenya amepiga goli 2, tayari ana assist 4 kwenye ligi, mtu ametoka tu Kenya hapo juzi. Kwa hiyo utaona wazi nguvu yake, ushawishi wake, influence alionayo yeye ni kubwa sana, tofauti na watu wengine wa pale Pamba. Kwa hiyo kama ameamua kujiengua pembeni, it means kwamba ametengeneza mazingira ya kuifanya sasa Pamba leo icheze ikiwa dhofu hiyo Ijumaa. Jiji, mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda, lakini amejiengua, amejiweka pembeni. Tulikuwa tunahisi labda ni mitandao tu imeandika ili kujitafutia ugali na vitu kama hivyo, lakini mimi nimeongea naye kwa kinywa changu na nimemhoji maswali, kwa nini umejiweka pembeni muda huu ambapo Yanga tunafahamu wanautaka ubingwa na wana uwezo mkubwa wa kupambana, lakini kwa nini umejiengua wakati ndio muda wa Pamba kujitafutia ujiko, pia kujitafutia pia na points ili kujisogeza pale? Anakuambia yeye anaepusha maneno maneno kwa sababu yeye ni mwanachama kindakindaki wa Yanga na ni shabiki kindakindaki wa Yanga Afrika. Mheshimiwa anakuambia yeye imebidi ajiweke pembeni ili watu wasiwe hisia kwamba kuna namna yoyote ameifanya ili Pamba ifungwe. Jitoa pembeni sio kwamba amejitoa pembeni ili Pamba ifungwe, ila amejiweka pembeni ili michakato iendelee. Kama kuna mambo ya nje ya uwanja, watu wa Pamba sasa waichukue timu wapambane na Yanga Afrika. Yeye amejitoa pembeni ili watu wasije wakamuhisi kwamba labda amehusika na kuhakikisha Yanga inashinda. Kwa hiyo ameamua kujiweka pembeni kabisa.
Tunajua ya Pamba Jiji inadhaminiwa na GSM, lakini pia Young Africans pia inadhaminiwa na GSM. Tunatarajia kuona ushindani wa aina hiyo baina ya hizi timu mbili, japokuwa maneno yameshasemekana kwamba huenda lile ni tawi lao.
Kwanza kabla ya kuja kwa GSM, mimi narudi kwa Mheshimiwa Mtanda. Unajua ametengeneza picha mbaya sana kwa sababu mwisho wa siku mkuu wa mkoa na hasa umepewa kama kuwa mlezi wa hiyo timu, nadhani angebezi na timu kuliko mapenzi ya yeye kuwa shabiki na mwanachama wa Yanga. Yanga leo hahitaji mashabiki. Yanga tayari imeshajitengenezea mashabiki. Yanga ina mashabiki wengi sana. Kama mkuu wa mkoa ilibidi tu akubali kuvaa kofia, kuwa mlezi wa timu ya Pamba katika hali zote za kupambana. Kama kuna namna yoyote anapaswa kuiombea Pamba, kupiga magoti kumwomba Mungu 24/7, ni yeye Mheshimiwa Mtanda. Inawezekana Mungu anasikia zaidi maombi yake, kwa sababu tangu ameamua kuwekeza nguvu zake kwa Pamba, Pamba imekuwa vizuri sana. Pamba imepoteza mechi moja tu kwenye raundi hii ya duru la salama, lakini mechi zingine zote Pamba imekuwa ikipata matokeo. Azam amepasuka pale, Costa amepasuka pale, Dodoma Jiji kapasuka Dodoma kule kule, kaenda kutoka sare ya 2-2 na Singida Black Stars, tena wanafungwa wao, lakini bwana Momanyi yule mwamba ametokea Kenya amepiga goli 2, tayari ana assist 4 kwenye ligi, mtu ametoka tu Kenya hapo juzi. Kwa hiyo utaona wazi nguvu yake, ushawishi wake, influence alionayo yeye ni kubwa sana, tofauti na watu wengine wa pale Pamba. Kwa hiyo kama ameamua kujiengua pembeni, it means kwamba ametengeneza mazingira Ya kuifanya sasa Pamba leo icheze ikiwa dhoofu hiyo Ijumaa. Yaani Pamba watacheza wakiwa dhoofu hali. Kwa maana wakiangalia juu hawamuoni Mheshimiwa Mtanda upande wao, wakiangalia pembeni hawaoni nani ambaye sawa. Swala la bonus ameshaniambia, nimeongea naye. Ananiambia kuhusu bonus tayari washapanga. Kila mechi kubwa ni milioni 15. Kwa hiyo tayari washaandaa milioni 15 ya kuwapa Pamba ili wamfunge Yanga Afrika. Wakitoka sare wana milioni zao 7. Kwa hiyo ukiangalia hapo utagundua wazi kwamba yeye kwa swala la bonus ameshakamilisha kila kitu, lakini amejiengua. Sasa kwangu hakuna kitu kizuri kama kumuona kiongozi wako jukwaani, mwenye ushawishi, mwenye mapenzi ya dhati. Lakini leo kuna kitu kikubwa amekipunguza. Hata wachezaji wanakuwa wanacheza lakini wakijua kwamba Mtanda Yanga. Yaani wanapambana wewe lakini wanajua goli kifungwa atamuona Mtanda yuko hivi. Yaani wachezaji wa Pamba wanacheza mpira huku wakijua muda wowote Mtanda atafanya yeah goli. Mlezi. Kwa wale wakiwa na pressure kwamba tukipoteza Mtanda atashangilia. Yaani kuna notion fulani inajengeka kwenye ubongo wa wachezaji. To me angeachana na hizi vitu, hazina faida.
Ushindani unauona?
Ushindani Pamba walikuwa nao. Yaani tuseme tu ule ukweli, mimi friji langu bovu bwana. Sasa ni fichi. Kwa Pamba, kwa namna ambavyo walicheza na Simba. Simba anapata penalti pale. Wewe uliona? Simba anapata penalti pale. Uliona namna ambavyo Pamba waling'ata meno. Waling'ata meno kweli kweli pale. Lakini si uliona kwa Pamba walivyocheza dhidi ya Azam FC. Azam hata wangecheza wiki 3 hata miezi miwili wasingemfunga Pamba. Yaani Azam hata wangejisukuma vipi, angeingia Popa, angeingia nani kufanya chochote pale. Wangecheza hata wiki hizi hata miezi 6 wasingemfunga Pamba. Sababu Pamba alipata goli ikakataliwa, ilikuwa offside. Pamba alipata penalti, mwamuzi akakataa. Wanakuja kufunga bao zuri kabisa la Deus David Kaseke. Sijui unaelewa vizuri. Sasa utaona namna ambavyo timu imetengenezwa. Wanapambana pale, wanampiga Coastal pale goli 2 tena za maana. Wanampiga Dodoma kule, wanatoka na Black Stars, Black Stars wanatangulia, alafu Pamba anasawazisha. Black Stars wanapata penalty ya mchongo, Jonathan Sowah anafunga penalty soft tu, mtu ameguswa tu kidogo. Sasa usiguswe wewe vipi bwana? Yaani pale uwanjani pale watu wafanye mapenzi mpira. Sasa wewe mtu ukigusa kidogo penalty, amepata penalty sawa Jonathan. Pamba anakuja anasawazisha 2-2. Kwa ule ushindani walionayo, Yonta Camara, Antwi, sijui Kaseke, sijui Oya, wana wachezaji wale jamaa sio mchezo. Sasa wanaenda kucheza na Yanga. Hautaona ushindani wa namna yoyote na kuambia hapa. Utarudi hapa Jumapili, sijui Jumamosi, sijui ile Jumamosi mtanitafuta na nawapa uhuru Jumamosi mnitafute. Siku hizi nimekuwa na mimi napaa naondoka ondoka sana mjini, lakini kama nitakuwepo Jumamosi mnitafute. Kwa hiyo Pamba nilisema hapa kama watataka wakiaidiwa mzigo wakisema wacheze mpira wao, Pamba anamfunga Yanga mchana kweupe. Pamba wana timu nzuri sana.